Wiki mbili zilizopita, Jaji Francis Mutungi ambaye ni msajili wa vyama vya siasa alizungumza na vyombo vya habari na kuelezea adhma yake ya kukutana na wadau mbalimbali wa vyama vya siasa, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha anaondoa sintofahamu iliyokuwepo ama inayoendelea kati ya jeshi la polisi la Tanzania na vyama vya siasa, wakidai ya kwamba hawapewi fursa ya kufanya mikutano mbalimbali ya siasa pamoja na makongamano. Sasa siku ya leo Septemba 20 mwaka 2021, Jaji Mutungi amezungumza na vyombo vya habari na kuelezea kuhusiana na ratiba yake ambayo anakwenda kukutana na viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Simon Sirro.
Tangu tarehe 6 mwezi wa 9 nilipowatangazia umma kwamba tutakuwa na kikao cha wadau, leo ni tarehe 20. Hapo katikati ilibidi nifanye consultations. Naposema consultation, nimekutana na wadau wachache wahusika wa hili jambo, tupeane mashauriano ni namna gani tutalifanya hili zoezi na hili zoezi likawa na tija. Tarehe 23 mwezi wa 9 nitafanya kikao cha ofisi ya msajili na jeshi la polisi, na kikao hiki tutakifanyia Dodoma. Nataka mjue mantiki ya kutanguliza hiki kikao ni kusudi kikao cha wadau kiwe kimesheheni hoja ambazo tumeziandaa na zimefanyiwa kazi na zinaletwa kwenye kikao rasmi, sio za kurubuni tu tunapokuwa tumeitisha hicho kikao. Tutakaa na polisi kwenye hiyo tarehe 23. Alafu tarehe 30 mwezi wa 9 tutaitisha kamati ya uongozi ya baraza, kwa sababu imeonekana pia tusiongee tu na polisi na wanasiasa, tuwape kikao maalum wakae warasmishe hoja ambazo ndizo zinazosemekana au ndizo walizonazo zinazohusiana na swala zima la hiyo sintofahamu tuliokuwa tunajaribu kuisema. Unapoitisha baraza la vyama vya siasa uitishi tu kienyeji. Baraza la siasa huwa linatanguliwa na kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi inakaa ina set agenda. Of course agenda itakuwa inajulikana kwa mantiki ya zoezi zima hili. Lakini baada ya kamati ya uongozi kukaa, immediately wanapanga tarehe ya baraza lenyewe. Na ndio tukasema sio kamati tu inaamua kupanga tarehe. Kamati inaongozwa na kanuni za baraza la vyama vya siasa. Kanuni ya 24, kanuni ndogo ya 4 kama sikosei, ndiyo inayoeleza kwamba kamati ya uongozi itapanga tarehe ya baraza kwa kutoa notisi ya siku 14. Na kikao hiki kitafanyikia Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa kanuni niliyoitaja, tarehe 13 mwezi wa 10 baraza la vyama vya siasa litakaa. Hapo siku 14 zitakuwa zimeshatimizwa. Baraza la vyama vya siasa litakaa, tutakifanyia Zanzibar. Narudi tena kwenye kanuni za baraza la vyama vya siasa. Kanuni hiyo ya 24, kanuni ndogo ya pili inasema vikao vitakuwa vina alternate. Mtakumbuka tumekwisha fanya vikao viwili Dodoma vya baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo kikao hiki tutakifanyia Zanzibar, na hiyo itakuwa tarehe 13 mwezi wa 10. Tarehe 21 mwezi wa 10 Dodoma ndio tutafanya kikao cha wadau. Sasa mrorongo wa hivi vikao nilivyovitaja ni kama vile coordinator au muhamasishaji au mwezeshaji wa hivi vikao atakuwa ni msajili. Lakini hiki kikao cha mwisho tunajaribu ku carry on board mawazo ya baadhi ya wadau ambao tumewasikia wakisitasita, wakipata kigugumizi, kwa sababu kikao hicho cha wadau kikiendeshwa na IGP kinaweza kaleta taswira, IGP huyo ndio tunamlalamikia. Kikiendeshwa na msajili, msajili huyo naye kidogo ana madudu yake tunataka kuyasema. Kwa hiyo labda hawatakuwa huru hao wadau.
Na hicho kikao cha wadau tunachokisema, nataka niwape ufafanuzi mzuri kwamba wadau wa demokrasia, wadau wa siasa sio vyama vya siasa peke yao. Wadau wa siasa sasa inabeba na wadau kama waandishi wa habari, na wenyewe ni wadau wa siasa. Kuna NGOs kadhaa zinazoshughulika na masuala ya siasa na wenyewe tutawaalika. Yaani hicho kitakuwa ni kikao kipana na kitakuwa na sura ya kitaifa. Mwenyekiti wa uendeshaji wa kikao hicho tutatafuta mtu neutral. Tutamchukua waziri mmoja ambaye tunahisi kwamba yeye atasimamia hicho kikao na tutamtaja wakati mwafaka ukifika.